Wafuatiliaji wetu wa Red Pro Media, tuliahidi kwamba siku ya leo tutakuwa na mwendelezo wa kile ambacho M23 wanakitaka kuhusiana na swala la kuleta amani, kwamba kuna vitu ambavyo vinatakiwa vitekelezwe ili wakubaliane na peace agreement au wakubaliane na swala la kusaini makubaliano na amani. Lakini vitu 12 ambavyo wamevitaka tumewarusheni kipindi jana ya vitu ambavyo wanavitaka, na nikajaribu kidogo kugusagusa, lakini pamoja na hivyo niliwaahidi kwamba nitatafuta leo wadau wetu ambao nao pia wamepata nafasi ya kuipitia pitia hivi kwamba watuambie kulingana na maoni yao na mtazamo wao na lipi ambalo wanafikiria kuhusiana na uhalisia wa hayo madai 12. Kwa hiyo kwenye simu tunaye baba wa taifa. Baba wa taifa, sasa hizi
Salama, labda za huko.
za huku ni salama pia. Tunaendelea kushukuru kwamba tunamshukuru Yehova Mungu kwamba kwa sasa hivi tena tumerudi baada ya miezi miwili ya kuwa kimya, lakini tunashukuru kwamba tunarudi tena kupata nafasi hii ya kuanza kurusha vipindi.
Asante sana, tunashukuru kabisa na ni muda mrefu, na mimi nimeshukuru pia kusikia sauti yako mara tena.
Asante sana. Sasa tukienda kwenye pointi kama vile jinsi umesikia nimeanza utangulizi, mambo 13, mambo 12 ambayo M23 inataka ili wakubaliane kwenye peace agreement. Unataka nianze moja baada ya nyingine au tunaendaje kwanza hapa?
Ngoja kwanza nitoe kwanza shukrani zangu kwa serikali ya Congo na M23 kwa wao kukutana Doha na kusaini kwanza hiyo principle ambao walisaini, na pia tumeshukuru serikali ya Congo sababu walio wengi tulikuwa kwenye giza, tulikuwa tujui tatizo zaidi hao lengo kubwa la vita ni kitu gani, lakini kwa kuwa wamewasikiliza, ilibidi hii imewekwa wazi na Congo mzima na Afrika na watu wengine wamekuja kuyaona kile ambacho M23 kila wakati nashika vita ni kitu gani.
Naam. Aha. Okay. Yes. Aha.
Hiyo ni shukurani kubwa sana.
Yes. Sasa okay, shukrani yako imeenda upande zote mbili, kwamba kwa serikali na pamoja na M23 kwa wao kukubali kuikaa chini kwa ajili ya kuzungumza kile ambacho labda wanataka kuzungumza.
Ndiyo, sababu hata mtoto anaweza kuja analia analia analia, sasa unampiga unamfukuza, unampiga unamfukuza, haujamsikiliza, labda anachokilia ni kitu ambacho ni cha muhimu sana, labda anaona kitu ambacho hujaona wewe mzazi. Sasa unakwenda unakiangalia. Sasa kama sio cha muhimu utamwambia hapana, hichi hapana, sio cha muhimu, kinatakiwa kutatuliwa kwa njia hii.
Okay.
Sasa kumsikiliza kwanza ndo vizuri, badala ya kusema kwamba kurudisha, kukataa, kufukuza, kupiga bila kusikiliza inakuwa ni jambo si nzuri sana.
Aha.
Yeah, si nzuri zaidi.
Okay, sasa kwenye yale mambo 13 12 ambayo wanataka, moja ni trace coloniale ambayo swala tena kwamba mipaka tena nini itenguliwe au tufanye tena mipaka upya upya, kwamba mipaka iliyokuwepo tuvuruge, tuachane na hiyo mipaka ya kikoloni, tuanzishe ya kwetu. Na hiyo hapo ni mimi nilivyoangalia hili swala, mbona kama linaifaidisha sana Rwanda lakini hailifaidishi Congo, na wakati M23 wao wanadai kwamba ni Wakongomani.
Nimechunguza kila kitu, nimeangalia kuanza hombi lao la kwanza hadi hombi la 12, zote nimeziangalia zote. Ikiwa nafikiri watu tunakwenda shule na tunachunguza kweli, tujiulize, sio kwamba kwenda upande fulani au upande fulani. Ikiwa sisi ni wakongomani wa kweli ambao tumeanzisha chama cha M23, kweli hizi ni sababu ambazo zinaweza zikasababisha sisi tuchukue silaha na tuunguze nchi, zisababishe sisi kuuisha maelfu ya watu.
Naam.
Sababu ambazo tumeziona hizi 12 ziko nyeti sana, sababu mkongomani wa kawaida, mkongomani wa ukweli husema kwamba mipaka ya nchi yake waiangalie tena. Je, Congo ina vita na nani? Chama M23 nasema wao ni chama cha Congo, si ndio?
Yes.
Sasa chama cha wakongomani tena kiseme kwamba mipaka iangaliwe tangu wakati wa ukoloni, sababu mimi nina vita na Rwanda au nina vita na Tanzania au nina vita na Uganda au Burundi.
Mimi si yani nimejitoa kwamba mimi si Mkongomani ili mipaka iangaliwe, sababu waliokata mipaka wamechukua sehemu yangu. Mimi ni nani? Mimi M23 ni nani? Nimejitoa kama nani? Yaani mimi sio Mkongomani. Hiyo inawekewa mashaka ya kusema kwamba M23 sababu zao za kupigana zina nyeti, na ndio maana hapo inaangaliliwa kwamba labda hapo kuna siri fulani. Hiyo si chama cha Wakongomani, hapa kuna kwa wasiwasi, sababu ingekuwa ni chama cha Wakongomani inapigania madaraka, kuangalia madaraka yanakwenda tofauti, sio kwamba mipaka iangaliwe. Sababu si aina ya kusema kwamba ni vita vya kikabila na kikabila, ni chama ambacho kinalilia kugomboa nchi nzima. Mipaka inaweza kuangalia kwamba ni sheferi fulani ya Waunde, Wanande au Wanyabwisha, wanani, lakini wanaangalia kwamba mipaka ya nchi ya Kongo yani hapo ni kitu cha nchi mbili, vita vya nchi mbili ndio vinaweza vikawa vinapambania kwa hiyo hali ya mipaka, sio chama ambacho kinasema kwamba ni chama cha Wakongomani au chama cha ile nchi.
Yes.
Hilo liko nyeti sana.
Bado mimi nimeshangaa sana kwa sababu hawa ni Wakongomani ambao wanapigania haki za Wakongomani. Lakini swala la mipaka limekuwa ni pendekezo namba moja. Pendekezo namba moja trace colonial kwenye mapendekezo 12, hilo ndo wameliweka namba moja. Lakini sasa tukisema tu kwamba tu trace colonial kwamba bana ile mipaka ichunguzwe tena upya, inaenda kusaidia Rwanda kwa sababu linalosemekana linalohitajika humu sio kwamba eti hiyo mipaka isogee upande wa Rwanda hivi kwamba ichukue maeneo ya Rwanda, badala yake ni isogee maeneo ya Kongo hivi kwamba Rwanda ichukue maeneo ya Kongo. Sasa hapa ndo inashindwa kueleweka kwamba kweli lengo lao kubwa ni ili kumsaidia Mkongomani au kumsaidia Mnyarwanda kwa ajili ya kuhakikisha kwamba anachukua maeneo katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo.
Ya, labda hili nilikuwa sitaki kuliongea kwa sasa hivi, lakini kwa kuwa wasikilizaji wetu, kwa faida ya wasikilizaji wetu, unakumbuka aliyekuwa ametawala Kongo na Rwanda na Burundi, sababu wakati ule Kongo, Rwanda na Burundi na Rwanda walikuwa ni kimoja, na Kongo ilikuwa alikuwa anatawala au walikuwa ni Wabelgi.
Okay. Aha.
Sasa pendekezo la Rwanda alianza kwanza kwa Ubelgiji, kuanza kumwomba Ubelgiji apasue mipaka, kwa kuwa yeye alikosea mipaka wakati alilazimisha kwamba yeye ndo ana uwezo wa kusema kwamba aongezee Rwanda kidogo, kwa kuwa Rwanda ilipewa kidogo. Ubelgiji ilimwambia hapana, ikiwa ni hivyo wewe tena ulipewa kidogo kutoka kwa Kongo, ikiwa ni hivyo unaweza ukapoteza tena kipande kikubwa kinaweza kikakwenda kwa Kongo. Tulikuachia kidogo ili na wewe upate hata angalao sehemu kwenye bahari ya Lake Kivu, kwa kuwa wewe upande wote umezungukwa huko tu una milima milima, hakuna hauna lake upande wowote. Kwa pili upate na wewe hata kidogo ya Lake Kivu, ilibidi sisi tukupatie hata kipande kidogo, kwa kuwa Kamembe na Gisenyi yote ilikuwa ni upande wa Kongo. Sasa hiyo ilibidi sisi tusogeze hata kidogo hivi ili tukupe kipande kidogo. Sasa ilikuwa ni mvutano kati ya Ubelgiji na Rwanda, na hiyo ndio ilisababisha walio wengi wakujua uko mapigano kati ya Rwanda na Ubelgiji ilikuwa ni nini. Hiyo ndio ilikuwa mapigano. Rwanda ikalazimisha kutoa Ubelgiji, ikatoka huko, ndo embassy ya Ubelgiji ikatoka Rwanda, ndo ikakwenda. Ndo hapo kwenye Rwanda ilikuwa nalazimisha, ikaona sasa itumikishe kupitia njia gani? Ianze kutumikisha kwa kupitia njia, ilikuwa na target mbili, yeye mwenyewe a force government ya Congo itoke, au kwa kuwa ulimwengu haupendi kabisa kusikia maneno kama hayo, akaona kwamba nitatumikisha M23 kusema kwamba wasukume serikali ya Kongo iende mbali, ili watakapochukua watu wale ambao wana mlengo wake, atakuwa na uwezo wa kusema kwamba hao watu wame declare freedom, wakiwa na uhuru wao. Sasa kisha ndo wataamua kwamba sisi tunachagua, tulishakuwa na uhuru wetu, tulishakuwa na sehemu yetu, sasa tunachagua tutaenda wapi. Ndo pale kuwalazimisha kwamba wao wanachagua kwenda upande wa Rwanda. Ndio maana ulikuwa waona walio wengi wakiwa na lugha ambao wanaongea hata sasa hivi M23 wanasema Le gouvernement de Kinshasa, hawaseme serikali ya Kongo, wanasema gouvernement de Kinshasa, yani serikali ya Kinshasa. Yani wao walikuwa na mawazo ile ya kugabua Kongo tangu mwanzo, lakini wengi sana walikuwa wajui hivi tunavyoongea hapa. Hiyo ilikuwa ni mawazo yao, le gouvernement de Kinshasa, serikali ya Kinshasa, serikali ya Kinshasa. Kwa hiyo wao walikuwa wanataka wakate Republique de Kivu, waipasue.
Okay. Kwa sababu yapo mengi ya kuangalia pia ndani yake, Securite de Tutsi, hii ni namba 2. Hii imekaaje kwa mtazamo wako?
Kwa mtazamo wangu lazima walete kigezo cha kuona kwamba watu wa moja wana nini. Sababu tukiangalia hiyo wanasema securite de Tutsi. Ukiangalia kwenye makabila ambayo yametumika kwenye serikali ya Kongo na kutumika hata kwenye nyanja za majeshi, Watusi walikuwa ni wengi zaidi kuliko hata kabila zingine. Sababu wao wameshakuwa hata wa vice president. Azarias Ruberwa ni Mtusi, alikuwa vice president wa Kongo. Na sasa hivi Alexis Gisaro ni Mtusi. Wengi walikuwa nani, Moise Nyarugabo ni Mtusi. Walio wengi wametumika wengi sana kwenye serikali ya Kongo. Na sehemu ambayo ilizuka vita ni sehemu ilikuwa ni sehemu ya Masisi, Rutshuru na hizo sehemu za huko. Hakuna sehemu ambayo ulisikia eti kijiji fulani cha Watusi kimeunguzwa na kabila fulani. Hakuna vita vya ukabila ambavyo vilikuwepo Masisi, Rutshuru wala nini. Hivyo havikukuwepo. Sasa kwa nini sehemu ambayo watu wanauawa sana ni sehemu ya ADF na ALU kule sehemu za Maituri? Kwa nini hawakupigania sehemu za Maituri waseme kwamba tunapaswa kutetelea Wakongomani wote, kwa sababu sehemu za Maituri na wapi Wakongomani wote wanauawa? Wakija kuchukua wakisema kwamba hapo Minembwe, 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 hii imekuja kuwa kama kisingizio cha nyuma sana, sababu wengi wamekuja kujificha, wamekuja kujificha kwa kuweka kuvaa kivuli cha Wanyamurenge. Tatizo ambalo lilikuwa kule upande wa Minembwe lilikuwa ni tatizo ambalo Rais wa Rwanda alichukua Red Tabara wakati alitaka kupiga kudeta ya kumtoa Rais Peter Nkurunziza wa Burundi. Akachukua Red Tabara akasema kwamba hamwezi mkaja kuweka kambi yenu hapa hapa, lazima mpeleke kambi yenu iende kuwekwa Kongo. Sasa Kongo akaiweka sasa waanze kuifanyia huko, wakawa wanafanyia kambi yao kule kwa nani, wanaifanyia kambi yao sehemu za Mafizi kule. Sasa sehemu za Fizi pia ikaja kukutana nani? Ikaja kukuta Kayumba Nyamwasa yule ambaye aliasi Peter, Rais Paul Kagame, naye akawa ana vikundi vyake kula, anaanza kuandaa Wanyamurenge nao kujihusisha na Wanyamurenge ili naye aje kupindua nani, Rais Paul Kagame. Sasa kundi la Paul Kagame likajikuta liko Rwanda linajiandaa nalo livuruge Burundi. Kundi la nani la Kayumba Nyamwasa nayo liko kule linajiandaa nalo lije kuvuruga Rwanda. Sasa hao wote wanafanya mambo yao, wakaja kuanzisha vita. Kwa kuanzisha vita vyao na wote walikuwa wanagombania himaya sehemu za kufanya vita vyao, wakaanza kuua watu wenyeji wa pale, wakaenda kumuua mwami wa Wanyindu. Wao kuua mwami wa Wanyindu ili sasa watu wenyeji wa pale wakashirika, sasa nao ndo wakaanzisha sasa vita vya kuanza kugombana, kuunguzana manyumba pale. Lakini haikukuwa eti kwamba hiyo vita vilianzishwa na kusema kwamba wanataka kufukuza watu, wanaanza kuumiza watu, sababu barabara kama ni mbaya Kongo, ni mbaya kwa Wakongomani wote. Watu wanaofanya kwenye maserikali sio kwamba ni watu wote wanafanya makazi kwenye serikali, na watu wote walikuwa kwenye jeshi. Sasa hao Watusi ambao wao walikuwa wanaonewa, ilikuwa ni sehemu gani hasa zaidi? Hiyo hapo ni kisingizio ambao walikuwa wanakileta, lakini Wanyamurenge wenyewe walisema kwamba sisi hatujamwalika Paul Kagame kuja kutugombania vita, sisi hatujamwalika mtu yoyote, na ndio maana waliandika hata barua kuipeleka kwenye serikali ya Marekani na ikasomwa kusema kwamba hao watu wanavaa jina letu kwa kutaka kututumikisha sisi ili kupata njia ya kuingia kwenye Kongo, kwenye nchi ya Kongo, lakini sisi hatujamwalika mtu yeyote.
Kwa hiyo kupitia hivyo mpaka hapo tunaona kwamba tena madai ya pili ya Securite de Tutsi ni kile ambacho bado yule yule Kagame alikianzisha kwa ajili ya kutaka kuonesha kwamba bana hii kabila ambayo ipo Kongo inaendelea kuonewa, na wakati vitu wenyewe ambavyo vilisababisha vita au makelele ambayo yapo katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo yalianzishwa tena na yeye mwenyewe.
Ndiyo, sababu ukiangalia wakati kabla ya hii vita ya M23 kuzuka, Hapakuwa tatizo lolote ambalo lilikuwepo. Goma, Rutshuru, Masisi, sehemu zote ilikuwa iko sawa. Huko sehemu za Minembwe ilikuwa ni vurugu ambayo ilikuja sababu ya Red Tabara ilikuwa pale, na sehemu ya Kayumba Nyamwasa ni wao wao tena ndio walikuwa wanaunda hivi vikundi vyao vya kutaka huyu anataka kuvuruga Rwanda, huyu anataka kuvuruga Burundi. Sasa walikuwa ni wao wao ndio wanachezeana mpira wao, na ndio ilisababisha huko kote. Na lakini Goma, Masisi, Rutshuru, Nyiragongo, sehemu zote Watusi na Wahutu na wanani wote walikuwa wanaishi sehemu vizuri bila tatizo lolote. Haiwezi kakosi sehemu ambapo kuna silaha, ujambazi upo sehemu zote, lakini hakuna target ile ya kusema kwamba walikuwa wanawinda au ni Watusi wa nani. Baada ya M23 kuja sasa, wazalendo wakaja sasa nao kutoka kuanza kunani kutetelea nchi zao, ndio sasa walianza sasa msako wa kusema kwamba nyinyi tena mnaleta vurugu. Ilikuwa ya kuona nyinyi tena mnaleta vurugu, sababu wao ndio walianza kuleta kuimba wimbo wa kusema kwamba wanachukiwa. Wao ndio walianza kuimba wimbo wa kusema kwamba wanachukiwa, lakini kabla hii vita kuja hakukuwa chochote. Wao walikuza hiyo wimbo kwa kuona kwamba ili waonekane kama vile wanachukiwa, sababu hiyo Kagame lazima alete wimbo, alete kitu ambacho kitaonekana kwa ulimwengu kwamba kuna chuki fulani iliyopo, lakini alete usadikisho wa kusema kuna kijiji fulani cha Watusi ambacho kiliunguzwa cha sehemu fulani hapo Masisi, Rutshuru, Nyiragongo, sehemu zote ambao wanaishi huko, hataleta ana sehemu yoyote ambayo ataleta, iwe Rubaya iwe wapi, wote wanaishi pamoja tu.
Menace de FDLR, FDLR. Hilo nalo pia vipi?
Tangu Tshisekedi akae kwenye madaraka, kumehakikisha kumeshakuwa vita vimeingia Rwanda mara ngapi?
Sijawahi kusikia.
Hakuna hata siku moja vita vimeingia Rwanda, hata siku moja. FDLR vita viliingia mwaka wa 1994, ndio vita vilikuwa kule Rwanda. Waliopambana kule kwa ile wakati walikuwa ni watu wenye miaka 30 na kupandisha. Kwa sasa hivi miaka yao ni vita kumekuwa na miaka, tulikuwa sasa hivi inakuwa ni miaka 60. Walio wengi wameshazeeka, hakuna wao wa kusema wa FDLR, walio wengi wameshazeeka. FDLR wamekuja kuangalia hesabu yao ni kama watu 1800 tu ndio wamebaki. Wenyewe waliandika barua kwa Umoja wa Mataifa eti sisi hatuhitaji kuja kuondolewa kwa fujo, tuko tayari kwenda kwetu bila furugu lolote, sisi tuko tayari. Na hawana nguvu yoyote, hawana msaada yoyote wa kusema kwamba wanaweza wakakwenda kuattack nchi ya Rwanda. Na zaidi ya hilo, Rwanda wakati Kabila yuko rais, Rwanda ilipewa ruhusa kuingia Kongo safari tatu, na bila kuhesabu hii safari ya nania wakati waliingia wakati wa M23 ya kwanza, wakati wa RCD na wakati wa CNDP waliingia ingia hiyo wakati, na tena Kabila akawapa ule umoja wetu, amani kwetu, amani leo. Waliingia wakafanya, walikagua, wakaangalia maeneo zote za FDLR, safari zote hawakuwamaliza ala hawakuwaona. Sasa na sasa hivi maeneo ambao wanashika ndio maeneo ambao wanasema kwamba inakaa FDLR. Kwa hiyo ikiwa wanashika maeneo ambayo yanakaa FDLR, ikimaanisha kwamba FDLR haipo tena. Kwa hiyo hiyo nayo inaonekana kwamba haina nguvu yoyote. Ni kitu cha kusema kwamba ni uongo, waangalie cha kufanya. Na FDLR je, ni tishio kwa Kongo, ni tishio kwa Rwanda? FDLR ikiwa inaishi Kongo itakuwa ni tishio kwa Kongo, haitakuwa ni tishio kwa Rwanda. Na mkataba hiyo nani ambayo nasema M23 ndio inatoa hiyo nani hiyo malalamiko. Na M23 sio ya Wanyarwanda, ni ya Wakongomani. Itakuwaje sasa ikiwa inatishia Rwanda aitishie Kongo? Wao Wakongomani kwao wamekuja ni shida, inakuwa ni shida, ilikuwa ni shida gani? Ni lazima wakae pamoja na serikali tuangalie hao wageni tutawarudisha aje kwao. Kwa hiyo ndio maana mambo yao ambao wanayaongea yanagiza giza sana, ni kuonesha kwamba ni mambo ambayo yameandikwa na serikali ya Rwanda, sio wao M23 au M23 haiko, ni serikali ya Rwanda tu.
Kwa nini umesema, nauliza kwa nini umesema FDLR inaweza kuwa tishio kwa Kongo na sio tishio kwa Rwanda?
Sababu wanashika silaha ndani ya Kongo, wanaishi ndani ya Kongo, na yeye wao ni watu ambao wako kinyume ya serikali.
Okay.
Ikiwa mtu yeyote anashika kinyume ya serikali na anaishi kwenye eneo lako, anakutisha wewe, atishie mtu mwingine yeyote huko nje. Wewe yule anatishia ile sehemu ambayo anaishi. Ni tishio kwa Kongo, sio tishio kwa Rwanda.
Okay, na au niulize hivi. Kwa miaka 30 kuna siku ambayo labda tusiongee kishabiki, tuongee kwenye historia. Kuna siku ambayo FDLR ilishawahi kwenda Rwanda baada ya hayo mapigano ya nani ya kimbari, ya mauaji ya kimbari ambayo ilitokea genocide, kuna siku washaikurudia?
Ndio, kuna wakati Kabila alikuwa bado rais, ni wakati Kabila alikuwa bado rais, walikwenda, lakini ilikuwa ni kikundi kama cha watu 7, kama watu 8, kama jambazi, ilikuwa ni wajambazi.
Aha.
Sababu sasa hivi Rwanda kunakuwa ni mfumo, awe jambazi awe nani, tikwenda kufanya harakati fulani huko Rwanda inapewa tu ni FDLR na inatoka Congo tu.
Oh.
Yeah, na wanaambiwa kwamba ni FDLR inatoka Congo. Hata uwe muasi wa Rwanda, uwe muasi kwamba mimi niko ile wanasema parti opposition wa Rwanda, wewe unapewa jina wewe ni FDLR ili kuvunja nguvu zako.
Yes. Okay. Okay.
Yeah, hata kama hujui lolote kuhusu FDLR, hata wewe mtoto mwenye anazaliwa sasa hivi, sababu sasa hivi vijana wanakuwa na tangu ule mwaka 1994 hadi midaishi, vijana wamekuwa sasa hivi na miaka hata 29 wameshamaliza chuo na anaweza kuwa na anaweza anzisha chama chake na yeye kuongea mambo.
Yes.
Hata kama wewe FDLR ilikuwa kwa wakati wao haujazaliwa na ujue lolote na wewe unajifunza, unayajifunza, lakini ukianzisha tu utaambiwa wewe ni FDLR.
Okay. Namba 4, retour des réfugiés.
Retour de réfugiés, hiyo kusema kwamba kurudishwa kwa wakimbizi.
Aha.
Sisi ambao tunaongea kwanza, na sisi tulipita kwenye kambi ya wakimbizi. Kwa ukiangalia, ukilinganisha wakimbizi ambao wako kwenye kambi ya Rwanda na wakimbizi ambao wako kwenye kambi ya Uganda wa Kongomani, utakuja kuangalia ambao wako kwenye kambi ya Uganda wako hata mara 30, hata mara 50, hata mara 100 wengi zaidi kuliko wale ambao wako Rwanda.
Yes.
Sasa ukiangalia kwenye kambi ya Mahama labda kuna watu 5,000 tu, wakiwa wengi 10,000. Kambi za Uganda zina watu 100,000. Ukienda kwenye kambi ya Nyarugusu, kambi ya nani ya Tanzania huko ina watu 70,000 na zaidi.
Aha.
Ukikwenda Zambia kuna watu maelfu, ukikwenda Malawi kuna watu maelfu, Mozambiki kuna watu maelfu. Sehemu zote nje ya Congo ambazo zinazunguka nchi ya Congo wana wakimbizi. Mbona Zambia haijaleta vita Congo kwa ajili ya kunani, ya kusema wakimbizi wako warudi? Mbona Tanzania haijaleta kwa ajili ya wakimbizi wako warudi? Kwa hiyo ni visababu ambavyo havieleweki. Wewe una watu wachache sana ambao wanaweza kuleta vurugu. Burundi ina wakimbizi wengi zaidi ambao wanaishi kule wa Kikongomani zaidi kuliko Rwanda. Mbona Burundi haijaleta vurugu?
Okay. Kwa hiyo mpaka hapo tunaona kwamba sio sababu, kwa sababu ni kitu ambacho nilikuwa najiuliza jana kwamba je, hili swala la wakimbizi wanafocus only na wakimbizi waliopo Rwanda au wanatetea wakimbizi waliopo kwenye manchi mengine yote? Kwa maana hayo manchi yote ambayo umetoka kutaja pale kuna wakimbizi wengi sana na wote wana miss home.
Ya, na zaidi ikiwa unatetelea wakimbizi, hauwezi ukasema les réfugiés tutsi. Yaani wewe ndo mbaguzi, wewe ndo unawabagua. Sisi tunajua kwamba ni wakimbizi wa Kikongomani.
Okay.
Sasa wewe unakuja kuandika kwamba warudishe wakimbizi Watusi, wale wengine wakimbizi wa uajali. Yaani wewe hauko pale kwa ajili ya kutetelea Wakongomani wote, wakati unalalamika kusema kwamba uko mgomboaji, uko liberateur. Sasa unakuja kuliberewa nani? Unakuja kuwakomboa kina nani? Kwa hiyo lugha ya ubaguzi inatoka kwao zaidi kuliko sehemu zingine. Ikiwa wengine wanaanza kuyaongea, wanarudilia maneno yao. Lugha ile ya ubaguzi ni lugha yao, wao ndo wanakuja nayo.
Namba 5 ambayo ndo hapa nataka tugandie na ikiwezekana labda ndo tutamalizia kipindi kwa siku ya leo. Au tutamalizia kwenye namba 6 kwa sababu namba 6 na namba 5 ni kama vile vinaungana. Ngoja nivisome vyote alafu ndo tutamalizia, yani tutagusia, tutazama kidogo pale. Namba 5 ni démission de Tshisekedi na namba 6 8 ans de gestion Kivu. Kwa hiyo hayo nayo pia una lipi la kusema hapo?
Kwanza, kwa nini rais ajiuzuru? Rais amechaguliwa kidemokrasia. Ni rais ambaye amechaguliwa kidemokrasia, na yule ambaye anajiita
Kulingana na yeye Kagame, rais wa Kongo hajachaguliwa kidemokrasia, walimpatia madaraka mkononi.
kwani yeye ndo alisimamia uchaguzi Kongo? Masuala ya Kongo yanamuhusu nini? Uchaguzi umepita Rwanda, Wakongomani hawajaongea, hawajatamka hata lolote. Masuala ya Kongo amepita, amepita na pointi 99, Wakongomani hawajaongea chochote, wala hawaingilii wala hawajali wala haiwahusu chochote. Kwa nini yeye anamhusisha sana masuala ya Kongo?
Yes. Okay.
Na Rwanda ni iko sovereignty, ni nchi ambayo inabebwa na rais wao Sawa, Congo ni nchi nyingine inasimamiwa na watu wengine, sio kwamba Wakongomani waliazima watu wa kufanya wa kusimamia uchaguzi kutoka Rwanda. Hapana, yeye hakusimamia, yeye sio msemaji wa Wakongomani, hajaalikwa chochote. Kwa nini aje kutoa matamshi ya kusema kwamba rais hakupita chochote? Aliyesimamia uchaguzi ni Nangaa, yule ambaye wako naye kwenye AFC M23, yeye ni Cordon. Alisimamia na akatoa tamko la kusema kwamba aliyepata ni Rais Tshisekedi, na hilo ndo tunashikilia sisi wote wa Kongomani. Yeye ndo alipewa jukumu na yeye ndo alituambia kwamba aliyepata ni Tshisekedi. Hata itakuwaje tena haje kutuambia leo tu kwamba sio Tshisekedi? Ikimaanisha kwamba mbaya zaidi ni yeye Nangaa, sababu yeye Nangaa ndo aliuisha Wakongomani. Sasa ndio maana Wakongomani hatuwezi tukamwamini Nangaa, sababu yeye ndo mbaya zaidi kwa Kongo zaidi kuliko Tshisekedi,
Kwa kutupatia mtu ambaye hakupita.
kwa kutupatia mtu ambaye hakupita.
Yaani alipita anaonyesha kwamba uchaguzi wa Kongo bado watu wananchi hawana sauti, kwa sababu kama hakupita alafu mkamchagua ambaye hajapita, ukamtangaza ambaye hajapita, si ni tafsiri ya kusema kwamba eti wananchi waache kupiga kura kwa sababu ni kupoteza muda?
Sababu sisi tulifanya yeah, na ni kuonyesha kwamba hilo inatuashiria Wakongomani wale ambao wana akili ambazo ni akili timamu, ni kuonyesha kwamba kwenye huyu mtu hakuna akili yoyote na hakuna hata kwenye chama chake hakuna chochote anaweza ambaye ametudanganya tu, amedanganya Kongo mzima kwa kutupatia mtu ambaye hakukuwa anapita kwenye uchaguzi. Sasa tutamwaminije kwamba yeye atakuja kutukomboa? Ametudanganya kwamba yeye atakuja, kwa sababu alipoingia Goma alianza kujenga mabenki wa kusema kwamba yeye anataka kunani kuleta benki zingine. Hiyo ilikuwa ni nini? Ilikuwa ni njama ambao walikuwa nayo ya kuanzisha ile Republique de Kivu ili waanze kuumua dola, waanze kuumua kuleta pesa zingine kuanza republique. Lakini wakawa na wasiwasi kwamba tukianzisha hivi hii itakuwa ni fujo ambayo itakuwa hatutaweza kuidani. Kwa hiyo tusubiri kwanza tuangalie mazungumzo yatakuwaje. Na ndio maana naweza nikasema kwamba watu wote ambao wanafanya kwenye hichi chama cha M23 AFC sio kwamba wanasaidia Watusi, sio kwamba wanasaidia Wakongomani, ni kila mtu anakwenda kwenye faida zake binafsi ambazo ziko, wanasema kwa nani kwa Kifaransa, ziko parallel, hazifanani. Sababu Nangaa hivi vita jinsi vitaishia Kivu ya Kusini na Kivu ya Kaskazini, havifike kule kwao ambao kuna madini yao, migodi yao ambayo yeye ilimshirikisha, havitamsaidia chochote.
Okay.
Rwanda na yeye gisa amesha saini mkataba kusema kwamba anapaswa kuheshimu integrity ya Congo, ndio maana anataka atumikishe watu ambao anaweza wakacontrol. Ndio ile miaka 8 anasema kwamba wanaweza wanani wachukua hao wadhibiti miaka 8 ya Congo ili kurudisha mali zao ambazo walikuwa wamesha. Ile kusema kwa Rwanda amepoteza sana kwa hii vita. Ikiwa M23 itapewa aidha AFC ikipewa hivyo, ata profite kusema kutoa ile mali angalau kwa ile njia ya hivyo.
Na kwa haya yote ambayo tumeyazungumza hapa, unahisi ipi ambayo Kongo inaweza ikakubali na ipi endapo itafikia kukubali, unafikiri Wakongomani kweli watafurahishwa na haya mambo?
Ile kusema kwamba kurudisha wakimbizi, lakini watoe ile jina wakimbizi Watusi, wakimbizi wa Kongo wote mzima.
Okay.
Turudishe wakimbizi wa Kongo wote mzima ambao wako Uganda, wako Rwanda, wako Burundi, wako Tanzania, sehemu zote.
Lakini swala la wakimbizi si wanarudi kutokana na kwamba na wenyewe wanakuwa wanajihakikishia kwamba amani kabisa imepatikana katika nchi yao. Kwa maana watu watawezaje kurudia wakati mapigano bado yanazidi kuendelea kama hivi?
Ndiyo. Ndiyo, na hilo ndo swala ambalo waliambiwa na serikali ya Kongo. Kikwazo cha wakimbizi kurudi ni wao. Sasa ikiwa vita vinakwisha kule, wao wanaondoka, hali inakuwa ya amani, basi wakimbizi watarudi. Wakimbizi watarudije wakati wakirudi? Tuseme kwamba kwa sasa hivi wakimbizi warudi Goma. Serikali haina control na Goma sasa hivi, hawana control na Bukavu sasa hivi. Kwa hiyo yule ambaye ile misaada ambayo wataitoa watapewa na nani?
Yes.
Misaada wataipewa na nani? So serikali pale haina nguvu yoyote ile, wanasema autorité de l'etat haiko pale.
Okay.
Pale kuko autorité ya rebel, ya waasi ndio iko pale. Ni nguvu za waasi ambazo ziko pale. Sasa hata kurudisha wakimbizi, hawezi wakarudisha wakimbizi sehemu ambayo bado imenamilikiwa na nani na magaidi.
Kwa hiyo mpaka hapo tunaona kwamba kwa Namba 1 ni kuweka tena mipaka mingine mipya. Namba 2 ulinzi kwa Watusi. Namba 3 kuhusiana na swala la FDLR. Namba 4 wakimbizi kurudishwa. Namba 5 ni Tshisekedi ademissione au aachie madaraka. Namba 8 na namba 6 ni swala la kutawala Kivu kwa miaka 8. Kwa hapo tunaona kwa wana vyote ambavyo wanaviomba ni vitu ambavyo viko vigumu kutekelezwa.
Ni vitu ambavyo viko vigumu kutekelezwa. Kuna labda hii ya wakimbizi, ya kurudisha wakimbizi, hii itakuwa ni kitu cha kawaida, kukimbizwa wanani warudishwe. Hiyo Kongo sidhani kama inaweza ikapinga hivi, sababu ni Wakongomani lazima warudishwe kwao. Lakini ya kusema kwamba Tshisekedi aachishwe madaraka, ambao yeye hakuna sababu ya kusema kwamba aachishwe madaraka, hiyo haipo. Ya kusema kwamba watawale Kivu, hata ikiwa wao M23 ndio wangekuwa wamekamata Kongo mzima, ndio serikali wa UDPS waseme kwamba tutachukua Kivu na Sud Kivu kwa miaka 8, wasingewapa hivyo. Hata na wao wana akili timamu. Sasa ndio maana unaangalia walioandika hiyo sehemu sio M23 au M23 haipo, yani ni Rwanda ndio ipo. Na hapo tunarudia kule ambako rais alikuwa anasema kwamba siwezi nikaongea na nani, nitaongea na nani na baba yao. Kwa hiyo ndio inaonekana kwamba ni Rwanda tu pale kote, ni Rwanda tu ndo ile nani Vincent Biruta kuwa kwenda Doha, hiyo inaonyesha ni wao tu ndo wanafanya hivyo. Ndio maana Wakongomani wengi wanasema kwamba
Vincent Biruta ndo yule waziri wa Rwanda. Waziri wa mambo ya nje.
waziri wa mambo ya ndani ya Rwanda yeye ndio alijikuta naye alikuwa huko Doha.
Oh, mambo ya ndani, okay.
Kwa hiyo kwa hiyo ni Rwanda tu, sababu lazima awe pale angalie maslahi ya Rwanda kama itakuwaje, sababu
Okay, kwa hiyo haraka haraka tukiangalia namba 7 mpaka namba 12 ndo nikuulize maoni kwa vyote sasa, kwamba ukiangalia namba 7 ni partage des tâches, namba 8 ni fédéralisme, alafu 9 ni libération des prisonniers, 10 ni amnistie générale, 11 ni brassage na 12 ni mixage.
na mixage.
So yote haya ukiangalia, endapo Kongo isipowakubalia yote haya, then kweli watasaini mkataba wa amani?
Ikiwa Kongo isipokubali, kuna uwezekano wasisaini mkataba wa amani. Wasiposaini mkataba wa amani, Kongo nani serikali inafikiria ina mipango yao, na wao pia wana masilahi ambao wanaichukua, na wao pia wana mipango yao ambao wanaichukua. Sasa Umoja wa Mataifa, sababu kuna ile D 2 DD 6073 ambayo inasema kwamba wanapaswa sasa Umoja wa Mataifa utaangalia nini cha kufanya kulingana nao. Sababu sio hicho tu wanakifanya kwa ajili ya Kongo tu na M23 azo na Rwanda. Hichi hapa ni kinawahusu nchi nyingi sana, kinawahusu Wakongomani, lakini kinawahusu Umoja wa Mataifa pia. Sababu nikwambie kiukweli, moyo wa Afrika ni Kongo.
Yes.
Na Kongo ikiendelea, Afrika mzima inaendelea. Asikudanganye mtu. Tunaweza tukasema nchi nyingine zimekwenda hivyo, zimekwenda hivi, zimekwenda hivi, lakini Kongo isipoendelea na Afrika bado itaonekana hovyo hovyo. Lakini Kongo ikishajiweka pa nafasi pazuri, na Rwanda itaendelea, Burundi itaendelea, na nchi zote ambazo zinazunguka, na sababu nchi Kongo ni kubwa, ina waraia wengi na ina mali nyingi, ina ukipanda mimea Kongo hautaji maji, yani inaota peke yake, yani kila kitu imebarikiwa kwa kila kitu. Lakini kibaya tu imekaa pa nafasi ambako ina wajirani wabaya. Basi.
Sasa baba wa taifa,
Naam.
ni lazima kuwe kuna kitu ambacho wataafikiana na, kwa maana wamepewa pia dead end due date ambayo ni nani August 14, kwamba wameshamaliza kila kitu. Dhamira ya Kongo ni kutaka kuangalia jinsi gani ya kufanya diplomacy na watu, negotiation hivi kwamba kila kitu kiende sawa. Kwa hiyo na masheria yote 12 ambayo tunaona kwamba yana maugumu ya ugumu mengi, yani yana maugumu ndani yake. Kwa hiyo dhamira ya Kongo unavyoona ni kwamba wapo tayari kwenda kwenye next stage ya kusema kwamba tuendelee kupigana vita kama bana ndio itabidi hivyo, na kati huko Marekani wamesha saini mkataba wa amani.
Hapa ndo kile nimekuambia kwamba sasa hivi Umoja wa Mataifa umeshajua ukweli ni nini. Sasa ndio maana walichukua muda kuwasikiliza, tuangalie kile sababu walikuwa wanasema huyu anasema huyu anasema, kile ambacho kimeandikwa sasa ndio kimeonekana sasa ndio sababu kusudi zao. Japo kwa unaweza wakaongea maneno mengine, maneno gani maneno gani, hiyo hatujui. Tunachokijua ni sababu hizi 12 hapa Na utaangalia kwa hizo sababu 12, hii sababu zinakuja, hii amnesty ya kusema kwamba wote wasamewe, hii zingine zote sio sababu ambazo zilileta vita. Ukiangalia sababu ambayo ilileta vita ya kwanza ni sababu ile ya kwanza ile, ile ya kwanza ile. Na sababu ya pili ya kusema kwamba ya Watusi ya nini, ndio sababu ambazo zilileta vita. Sasa ukiangalia sababu ya kwanza hiyo, ukiangalia sababu ya kwanza hii, sidhani kama M23 inaweza ikachukua vita, ianze vita kwa sababu ya kusema kwamba wakati mipaka tena upya.
Okay, trase colonial.
Hiyo inaonekana ni serikali ya Rwanda.
Okay.
Yeah. Ukiangalia nani sababu hii ya pili ambayo M23 ndio ililishwa kusema kwamba tuangalie jinsi ya kutetelea Watusi wa nani wa nani. Hapana, sababu kwenye serikali ya Felix Tshisekedi, ukiangalia makabila ambazo zilikuwa zinapangwa kule, kulikuwa Washi ambao wamekuja kuwekwa wakina Bertrand Bisimwa wanatumika na nani na nani na M23 ndio walikuwa wengi sana kwenye serikali. Wakina Vital Kamerhe, wakina Bahati Lukwebo, wakina Nando walikuwa kwenye serikali. Ukiangalia Watusi ndio walikuwa kwenye serikali. Ba Alexis Gisaro na wengine wa nani walikuwa kama wengine. Makabila zingine zilikuwepo, hazikukuwepo. Ukiangalia Wafuleru, hakuwa Mfuleru hata mmoja. Mwenye alikuwa anatumika alikuwa mmoja na akatolewa. Ukiangalia Wabembe hawakukuwepo, ukiangalia Warega hawakukuwepo, ukiangalia wanani Waunde labda mmoja, Wanande ndio walikuwa kama wawili, Waunde hawakukuwepo hata na mtu ambaye alikuwa. Na tuna makabila 550 na ngapi? Sio kitu, lakini utaangalia wao walikuwa tena wako privileges zaidi kuliko wengine. Kwa hiyo sababu ya kusema kwamba kuwaprotege hao tuwafanye hiyo hapa ni sababu ambayo walikuwa wanalishwa ili kuwasisimua, kuangalia lugha fulani ambayo kama gisi ICC ilileta kwamba eti kwamba ni ya Waislamu, lakini haikuwa ya Waislamu. Hiyo ni lugha ambazo wanachukua tu kwa siasa kwa ajili ya kuangalia lugha ile ya recruitment ya kusisimua watu kupata watu wengi, lakini hawatetelee Watusi wala wana faida yoyote na Watusi, wana faida zao kibinafsi. Na tena ile ni kuharibia tena zaidi kuliko kuwatengenezea.
Kwa jinsi unavyoona huu ni mwisho kweli wa M23 au bado wana nguvu ya kuendelea kuweka fujo kwa muda mrefu sana?
Vita kuanza kumimaliza vinachukua muda kidogo. M23 huyu itakuwa ni mwisho.
Okay.
Yeah, hii itakuwa ni mwisho.
Tutegemee kwamba kwa jinsi unavyoona unahisi kwamba huu mwisho utakamilika lini?
Ijapokuwa inaweza kuwa imechukua muda.
Kwa jinsi unavyoona tu. Kwa maana yani unaweza kusema kwamba wanawake pamoja na hivi lakini nguvu zao zitaendelea zinadidimia, zinaendelea zinadidimia mpaka itakapofika kiasi muda fulani watakuwa tu ni watu ambao yani labda sio tishio tena kwa lolote. Unavyoona itachukua muda gani?
Mimi ninavyoona ni mwezi wa 10 watakuwa wana nguvu yoyote
Okay, mwezi wa 10 mwaka huu.
mwaka huu.
La mwisho ni kwamba watu wa Goma na Bukavu baadhi yao wanaendelea kufurahia swala la wao kuwa chini ya utawala wa M23, na wamekuwa wakisema kwamba toka wamekuwa chini ya washikaji, yale marushwa rushwa ya kusimamishwa barabarani, ya kusema kwamba sijui utoe hiki utoe kile, hayapo, kiasi kwamba wanaona kwamba wanaendelea kuomba kwamba M23 wangeendelea kuendelea, yani wangeendelea kuwaongoza kwa muda wote huo. Hili linakupatia picha gani unaposikia wananchi baadhi wakiwa wanaongea haya?
Ni sawa sana mateka amewekwa silaha hapa kwenye kichwa. Ongea usipoongea, sababu sasa hivi kila kitu kiko kwenye social media. Kila anayeongea wao wanamwangalia ni nani anaongea.
Yes.
Na ukiongea mchana unajua kwamba niongea mchana hapa, baada ya hapa watakuja kunisearch, wanajua sura ya kila mtu, sababu wanatumikisha vijana kuwawinda, wanajua huyu ni fulani, huyu ni fulani, huyu ni fulani. Utaniambia kwamba watu wa Bukavu wanafurahia, na wakati video za angusha huyu, angusha huyu, kama hutaki kuona vile tuko nafanya, we toka tu, angusha huyu, zinatoka Bukavu.
Yes. Aha.
Sasa kwa sehemu ambako watu wanaangushwa, angusha huyu, utasema kwamba wana furaha gani? Hamna furaha yoyote ile wanayasema. Na sasa hivi hakuna biashara yoyote ambayo inapita, benki zimefungwa,
Yes.
masasi zinalia kila wakati. Sababu ile kusema kwamba hata usafi ule wa kusema kulazimisha watu si ni ukoloni? Mnapaswa kufanya usafi, kwa hiyo ni ukoloni. Sababu hata nchi za Ulaya zinaajiri watu wanalipwa, lakini wewe uwe kutumikishwa kazi ya serikali na wewe haulipwi. Unaifanya kwa furaha, unaifanya kwa nini? Si wanachukua muda wako, lakini hawakulipi chochote na hauna chakula.
Ile ni kulazimishwa, na kwa kuwa wako kwa ile sehemu hawana uwezo wa kuongea lingine tofauti na hilo, ndio maana wanaongea hili, lakini hakuna raha yoyote wala wafurahishi na chochote.
Okay.
Wakitoka utasikia jinsi watabadilisha lugha.
Mkataba wa Marekani na amini mkataba ambao umefanya Rwanda pamoja na Congo hapa Marekani, nao pia umekuwa ukisemekana kwamba ni danganya toto, imeegamia sana upande wa Rwanda kwa ajili ya kuinufaisha Rwanda na sio Congo, na wengine wakawa wamesema kwamba bado Rwanda ameendelea kufaidika sana kwenye huu mkataba kutokana na kwamba hata mali ambayo Marekani itaendelea kuvuna Congo ili ifike sehemu, ifike salama salimini, inatakiwa ipitie Rwanda kwa sababu Rwanda ndio wana miundombinu, wameshajenga mabarabara, wana airport nzuri. Kwa hiyo wanahitaji sana Rwanda katika hili swala, na ndio kwa maana wameamua kuipatia priority, kipaumbele Rwanda. Una lipi la kujibu hapo?
Ndio maana nasema sijui watu, labda ni hii vita ambayo viko kule imeshaumiza akili za watu. Je, Rwanda kuna barabara ya kutoka Rwanda kufika Marekani?
Okay. Okay. Kuna airport ya kimataifa wanasema kuna uwanja wa kimataifa
Hiyo haipo. Uwanja wa kimataifa ambao Marekani sasa hivi ndege za kwenda Kinshasa zinakwenda kudema, zinadema Rwanda, kisha ndo zinatembea kwa barabara mpaka Kinshasa. Ndege za kufika Kolwezi zinafika Kolwezi, kisha zinafika Rwanda, kisha ndo zinakwenda Kolwezi. Rwanda kuna airport ngapi? Rwanda kuna airport mbili, kuna airport moja kubwa.
moja. Aha.
Kongo kuna airport ngapi
Okay.
kubwa za kimataifa?
Kwani ziko ngapi Kongo?
Kongo kuna airport za kimataifa ambazo za kisasa ambazo zimejengwa sasa hivi, zimezinduliwa kwa wakati huo ni tatu, na ambazo sasa hivi Bunia baada ya miezi 5 watakuwa wamezindua airport ya Bunia ambayo inajengwa na ule Kanali Luboya Kashama. Wamezindua airport ya nani ya Kisangani, nafikiri wengi sana mliona. Walizindua airport ya wapi? Walizindua airport ya nani ya Kolwezi, wote mmeona hapa hizi siku ngapi ngapi. Kuna airport ile ya Kinshasa kubwa ya Ndjili, na tena wameanza kuiongeza.
Yeah, nimefuatilia nani ya Google.
Kuna airport
Inasema there are 4 international airports and 16 national airports in the Democratic Republic of Congo. The 4 international airports are Kinshasa, Ndjili, Goma, Lubumbashi, Luano and Kisangani. The 16 national airports include Mbujimayi, Bukavu, Kananga, Kinshasa, Ndolo, Mbandaka, Bandundu, Bunia, Gemena, Isiro, Kalemie, Kindu, Kolwezi, Lodja, Mwanda, na Gbadolite and Tshikapa.
yako
Okay.
sasa ni goli 10-1, nani amewin?
Yes.
Kwa hiyo ndio maana naona kwamba wengine wanasoma lakini ile kutambua vitu hawaitambui. Mkataba ambao ulifanywa kati ya Kongo na Rwanda, sasa Marekani kasimamia, haikukuwa mkataba wa madini, hapana.
Okay. Na nikukate kidogo. Baba wa Taifa, nikukate kidogo.
Ndio.
Rwanda has two main airports with a scheduled commercial flight, Kigali International Airport and Kamembe International Airport. While there are others airstrip and airports in the country, these are the primary ones used to passenger travel according to Rwanda Airport Company. Kwa hiyo zipo mbili, the main airport zipo mbili ambayo ni Kigali International Airport and Kamembe International Airport.
Ndio. Kwa hiyo mambo ya Rwanda hayahusishi sana na Kongo. Mkataba ambao ulikuwa kitu ambacho Kongo ilikuwa inatafuta kwa mkataba ambao ulikuwa hapo ni kuheshimu kwamba kuheshimu kwanza nani ile mafrontiere ya Kongo na Rwanda ambayo tayari sasa hivi Rwanda hawezi akavuka japokuwa anaweza akatumikisha Wakongomani apate mali kupitia Wakongomani wengine, lakini hana ile ruhusa tena ya kuvuka, aweza kufanya mafrontiere ya Kongo kuibadilisha. Aweza akabadilisha chochote, aweza akafanya chochote, sababu yaandikwa inapaswa kuheshimika tangu wakati wa ukoloni, na hiyo amesha saini, anajua hilo. Hata anaweza akachukua kuiba mali kupitia Au wa M23, lakini hana tena ule uwezo wa kufanya hivyo. Na mali za Congo, Congo tuna ma airport za kutosha. Congo ni nchi kubwa ambayo ina ma airport za kutosha, na mali za Congo na Kinshasa zitakuja kuchukuliwa kutokea Congo kwenyewe. Na kitu ambacho labda naweza nikakiingiza humo, lakini labda watu wengi hawajui. Wakati nani wa Belgium walitoka kwenye nani mwaka 1990, wakati Belgique ilitoka Congo ikaachia ikawapatia Wakongomani uhuru. Congo ilikuwa nagawanyika, ilikuwa kama vile balkanization ambayo tunasema. Ukiangalia upande wa nani, upande wa Shaba ulikuwa unachukuliwa sana na nani, upande wa Shaba ilikuwa ile Balubakati, walikuwa hao wa kabisa walikuwa wanaungwa mkono sana na Belgique yenyewe, sababu Belgique ilikuwa nataka Congo isipate amani kwa ile wakati. Wakati ule wa Antoine Gizenga, wale ambao walileta group ambayo ilikuwa inaitwa Mulele, wale walikuwa kabisa wanaungwa mkono sana na nani, na Russia. Upande wa huko wa nani, upande wa Kasavubu, yeye alikuwa ni rais, kwa kuwa Kasavubu yeye alikuwa Mkongomani, lakini baba yake alikuwa Mchina. Ilikuwa naungwa mkono sana na China. Huko upande wetu wa sisi wa Este huku ndo tulikuwa upande kama vile tulikuwa tuko tu, hatukuwa na upande wowote. Sasa baada ya Mulele kuisha kule ndo kwenye Kabila sasa akaja sasa upande wa Este huku. Lakini aliyekuja wakati wa Mobutu kuchukua ile madaraka, waliokuja tena kuja kumnyamazisha na kupiga hao watu wote, alikuwa tena ni Marekani. Ndo ilimpatia nguvu sana, ikampatia nguvu Mobutu, ndo akampatia ile wanaita miraji. Ikiwa unasikia miraji, miraji ya Kongo, Bombe miraji ya Kongo. Mobutu, Marekani tena ndo ilikuja kumsaidia, ikamsaidia, ndo akanyamazisha wote, na ndo ile unasikia wanasema kwamba Mobutu aliunganisha Wakongomani, sababu nchi ilikuwa imeshagawanyika. Sijui hiyo historia walio wengi labda wanaweza washindwa kujua, na ndio maana mwa hiyo wakati tena Marekani tena ndo inakuja tena kusaidia Kongo kama jinsi ilifanya. Yani historia inajirudia.
Na jambo lingine pia ambalo nilitaka niliongezea hapa ni kwamba at the same time ulivyokuwa nazungumzia hiyo historia nzuri sana ambayo umetoka kuiongea hapo, nilikuwa naangalia pia kuhusiana na bajeti ya Rwanda mwaka kuanzia nilikuwa naangalia bajeti ya Rwanda kwa mwaka kwamba wao wanakuwa kwa mfano mwaka huu bajeti yao iko ngapi kwenye dala, wanasema ni bilioni 2.45 ya dala, bilioni 2.45 ya dala, lakini Congo ni bilioni 18.28 ya dala ndo bajeti ambayo inaiongoza Congo. Alafu Rwanda wao ni bajeti yao ni bilioni 2.45. Na hili nilikuwa nataka kuzungumzia kwa sababu kuna watu wengine ambao wanakuwa wanazungumza kwamba eti Rwanda anafanya maendeleo, anajenga sana nchi yake, kila kitu ipo safi kule, mambo yamekuwa kwenye mstari. Kwa nilitaka kidogo nichomekee hii kitu kwa sababu ya kuwapatia watu kidogo pia wakati mzuri pia wa kufikiria, wafikirie kiupana zaidi kuangalia ukubwa wa Congo na ukubwa wa Rwanda, sio vitu ambavyo vingetakiwa kufananishwa kwenye swala la maendeleo.
Ukiangalia kwenye swala la maendeleo huwezi watu ikiwa ndo ile nasema kwamba watu wanapofanya vitu kwa comparison ya vitu. Rais Paul Kagame yeye ni rais wa kijiji. Samahani ikiwa wataona kama vile na wakenyeji, lakini ni rais wa kijiji. Ukiangalia kijiografia, Masisi ni kubwa kuliko Rwanda. Masisi tu bila kuhesabu Kivu ya kaskazini yote, Masisi tu ni kubwa zaidi kuliko Rwanda.
Yes.
Sasa ikiwa Masisi ni kubwa zaidi kuliko Rwanda, maana Masisi ni zone, tunasema kwamba ni tarafa tu, ni zaidi ya kubwa. Sasa wewe ni rais wa tarafa, mwenzako ni rais
Na wamesema pia kwamba Rwanda ili ifiti Congo, yani Rwanda yenyewe ili ifiti Congo inatakiwa ikue mara 89. Yani mara 89 ndio itakuwa imefiti, itakuwa imeenea Congo. Aendelea.
yeah. Sasa ndio maana mtu ikiwa mtu anatengeneza kijiji, ndio atakuja kumkompea mtu mwenye anatengeneza kijiji na mtu anatengeneza nchi nzima. Kongo inahitaji miundombinu mikubwa sana, na ni nchi kubwa, na ilikuwa kwenye hali ngumu sana kuanzia wakati wa ile wakati Lumumba alikufa, Mobutu akachukua madaraka, tulichelewa kwa miaka 32. Mobutu anasema barabara isijengwe ili wasimfikie. Miaka 32 ilipotea. Tumekuja kuchupewa rais nani, amekuja kuchukua madaraka rais mzee Kabila mwenyewe ametumika kwa muda mchache sana, na akaja huyu Joseph Kabila ambaye yeye kumbe yeye ndo ameunda M23, watu walikuwa wajuu.
Naam.
Sasa tunamulazimisha fanya maendeleo, kumbe yeye ana kusudi lake, ana kusudi ya kufanya maendeleo. Miaka 18 nayo hata miaka hata 19, labda 18 tunahesabu 19 nayo ikapotea. Ni miaka 50 na ngapi inapotea. Sasa akaja kuchukua Tshisekedi, amechukua madaraka bado ana mwaka mmoja, mwaka wa pili tu vita vimekuja kuingia.
Yes.
Sasa mpaka sasa hivi miaka miwili tu ya madaraka na vita vikaja kuingia mpaka sasa hivi, na watu wanakuja, na watu Kongo wanaishi, na watu Kongo wanaonekana wana hela na wana maisha na population inaendelea. Sasa hakuna nchi yoyote mulimwengu ambayo inaweza kuhimili makundi yote ya masilaha hivi na watu waonekane wanaishi na watu waonekane wapo na watu waonekane hata wana smile hata kidogo. Ni Kongo peke yake tu kwenye ulimwengu mzima. Nchi zingine watu wangeonekana wana utapia mlo, wangeonekana maisha ni mabaya sana zaidi, lakini kwa uwezo wa Kongo na kuangalia jinsi iko vizuri kijiografia na population yake jinsi walivyo, ni nchi moja ulimwenguni kote ambayo ina makundi ya masilaha aina zote, lakini bado watu wanapumua.
Okay. Mimi niseme kwamba tuishie hapa kwa siku ya leo kutokana na muda wetu jinsi unavyozidi kutupiga zaidi, lakini tunataka tuangalie ili swala la peace agreement litaendeleaje, kwa sababu ndo kwanza linaanza, na kama linaanza maana yake kuna vitu vingi sana ambavyo tunataka tuviangalie, huku tukiwa na nia ya dhati ya kutamani kwamba nchi yetu pia iwe na amani, kwa sababu watu wengi, hakuna linalonisikitisha zaidi kila wakati pale ninapoona kwamba sisi tuliopo kwa Marekani au Maulaya tunapofikiria kwenda kufanya maendeleo Afrika, tunaenda Burundi, tunaenda Tanzania, Uganda na Rwanda yenyewe, lakini hatuwezi kusogea Kongo, na kati Kongo yenyewe ndio nchi yetu, tunashindwa kufanyia chochote kile kwa sababu tu ya kujua kwamba hayo maeneo yote kuna vita.
Ndio mambo yatakuwa sawa. Ukiangalia hata viongozi wengi sana wa hii chama cha M23 wakina Bertrand Bisimwa na nyumba nzuri sana hapo nani Kampala.
Ya, nilisikia kitu kama hicho ya.
Wote maisha yao wote wako Kampala. Na ndio maana hata rais wa Rwanda alisema kwamba wametokea Uganda, sababu anajua wengi sana wanawekeza Uganda, wengi walio wengi sana ni mali zao wanatoka Kongo wanaenda kuwekeza Uganda. Na ndio maana hata hivi wakitoka huko sio kwamba wanakosa, ambaye atakosa kwa kwenda ni Nanga. Sababu Nanga alikuja kujiingiza na ajui malengo ya wenzao ilikuwa ni kitu gani.
Labda saizi naye pia ameshanunua nyumba labda nani Uganda.
Lakini wengine wote amepoteza zaidi kuliko jinsi anachokipata sasa hivi.
Oh, okay.
Amepoteza zaidi kuliko jinsi anachokipata sasa hivi. Na ndio maana umemuona anakaa mnyonge mnyonge zaidi kuliko wenzake. Sababu wakina Bertrand Bisimwa, wakina Makenga, wakina nani wote, kuna watu wanaishi pale wanajua nyumba ya Makenga hii hapa Uganda huko, nyumba ya Bertrand Bisimwa, nyumba wote wamekula, wamenunua manyumba, wana masehemu zao kule. Maisha yao yako kule. Waliokwenda, waliokimbilia hiyo wakati wa M23 ya 2012, waliokimbilia Rwanda, Rais Kagame aliwanyang'anya mali zao na wengine kuwalazimisha kama vile kuwafunga, kuwatishia maisha, iliwafanya wengi sana kuanza kuogopa Rwanda.
Okay.
Sasa hivi Rwanda kwa kuwa ilikuwa nataka ubinafsi fulani, ilikuwa nataka faida fulani kutoka kwao, ndio maana imejiweka kwao. Wakikosa nguvu utaona Rwanda itawageuka wote na hawatakimbilia Rwanda, sababu wanajua wakikwenda kule atawafunga na atawanyang'anya mali. Hiyo ni kwa hakika.
Hawa watawaua.
Hiyo sio jambo la wasiwasi kabisa. Hata na wao wanajua hivi.
Wanajua kama tunadili na muuaji wetu.
Wanajua anadili na mtu wa aina gani. Walio wengi aliwafunga kabisa na hawakuwa na chochote.
Mimi nikushukuru sana Baba wa Taifa kwa muda wako mzuri sana ambao umetupatia siku ya leo.
Haya, asante, na mimi nimeshukuru pia.
Naam.
Tutakutana tena kwa wakati mwingine.
Asante sana.
Haya, asante sana, nashukuru pia.
Kama vile jinsi mmesikia ni Baba wa Taifa na amekuwa na yale ambayo ameyazungumzia siku ya leo. Ni naimani kwamba ni muda mzuri sana ambao umepata nafasi ya kuelewa vitu vingi. Saa hizi kidogo najitahidi iwezekanavyo kwamba kutokana na kwamba nilikuwa nipo kimya kwa muda mrefu, basi najitahidi kwamba at least tunafanya saa moja ya kuzungumza, tunapiga story na ninyi wasikilizaji wetu mnaoendelea kutufuatilia, kwa maana tumefanya miezi miwili, miezi miwili kabisa na siku kadhaa ambayo tulikuwa tupo hewani. Kusema kweli, Hili swala linaumiza, linachanganya. Lakini pamoja na yote ni shukuru tu sana kwamba vitu vimeenda jinsi vinavyotakikana kwenda, na mimi sina mengi ya kusema zaidi ya kukuomba please subscribe Red Pro Media. Tumerudi tena kwa kishindo na tunabezi sana siasa za Congo. Duniani kote saizi kuna vitu ambavyo vinaendelea vibaya zaidi. Israeli kule bado anazidi kupigana na manchi mengi mengi. Anapigana na Syria, anapigana na Iran, anapigana na Wahuthi, anapigana na Gaza. Yaani ukiangalia historia ya kule nayo pia na vitu vingi, lakini ukiachana na kule unaenda pia kwa Putin na Ukraine wanapigana sana. Lakini kama itoshi bado ukirudi Afrika kwetu kule unakutana na Sudan ambako wanazidi kupigana sana. Lakini pia vile vile kuna Ibrahim Traore ambaye naye pia anazidi kuandamwa sana. Kwa hiyo vitu vinazidi kukua vingi sana katika ulimwengu huu. Na si kwamba vyote hatupati nafasi ya kuvifuatilia, lakini tumeona kwamba ngoja tufuatilie tu, tu focus zaidi na swala kwanza la Congo kwa sababu ya kujijali pia. Maana yake tunapozidi usi wengine tunajikuta kwamba tuna mapenzi ya dhati kabisa na nchi ya Congo. Na tunapokuwa tunaongea haya ni kwa sababu ya kwamba tunatamani mabadiliko katika nchi yetu. So tukushukuru sana kwa muda wote ambao unazidi kutupatia na support yako ni kitu muhimu sana, kwamba please subscribe Red Pro Media, share na wana, na tutakutana katika vipindi vinavyofuatia. Naitwa Boss Elvis, the president of Upcoming Star Mwenejiba aka Lobae cha Mshima kutoka Ptindi, 600 volt, Mr Wanted, Mr Reka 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 Reka. Mr Reka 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 ndo mimi huyu hapa.